Hii ni special gift, zawadi maalum kwa ajili yako ndani ya StoryZone. Je, wajua?
Je, wajua?
Je, wajua?
Uko nami Shamim Mohamed, karibu sana. Edward Mordrake, mtu mwenye sura mbili. Kama unavyoweza kujiuliza kwa akili za kawaida tu, inawezekanaje binadamu kuwa na sura mbili? Hivyo ndivyo wanasayansi watafiti walivyofanya katika uchunguzi wao wa kina juu ya historia ya Edward Mordrake, mwanaume anayeaminika kuvalishwa sura mbili. Mordrake, toka ukoo wenye hadhi katika nchi ya Uingereza, alizaliwa akiwa na sura mbili, moja ikiwa kama sura ya binadamu wa kawaida kwenye uso wake na nyingine ikiwa nyuma kisogoni mwake. Sura yake ya kawaida ya uso imeelezwa kuwa ilikuwa nzuri na ya kuvutia sana, lakini balaa lipo kwenye sura yake ya kisogoni.
Hii ni special gift, zawadi maalum kwa ajili yako ndani ya StoryZone. Je, wajua?
Sura hiyo ya kisogoni inaelezwa kuwa ilikuwa inatisha sana, wakati wote ilikuwa kama inayojaribu kuongea maneno yasiyosikika masikioni mwa watu. Lakini wakati mwingine hawakusikia maneno yaliyozungumzwa na sura hiyo ya kisogoni. Sura hiyo ya kisogoni inaelezwa kuwa ilikuwa inatisha sana na wakati wote ilikuwa kama inajaribu kuongea maneno yasiyosikika masikioni mwa watu. Lakini wakati mwingine hawakusikia maneno yaliyozungumzwa na sura hiyo ya kisogoni. Lakini Mordrake mwenyewe alisikia kila neno. Na bahati mbaya maneno yaliyozungumzwa na sura hiyo hayakuwa maneno mazuri, bali yalikuwa majigambo ya kishetani. Haya yanaelezwa katika simulizi za historia ya watu waliomuona Mordrake, ambao walimsifu kwa uzuri wa sura yake ya usoni na tabasamu lake, huku kumweleza una sura mbaya sana kisogoni mwako inayofanana na sura ya bibi kizee mchawi.
Hii ni special gift, zawadi maalum kwa ajili yako ndani ya StoryZone. Je, wajua?
Simulizi toka wafanyakazi wa jumba la kifahari alimokuwa akiishi zilizolewa kwa siri zinaeleza hali ya maisha ya huzuni ya kijana huyo aliyeishi ndani ya miaka 23 tu. Zinaeleza miujiza na mabalaa anayoletewa na sura yake ya kisogoni. Kwa mfano, kila ilipofika usiku wa manane, sura hiyo ya pili ilimkosesha usingizi na kuanza kuzungumza na viumbe wa ajabu, huku sura yake ya kawaida ikishuhudia kwa uoga. Hilo lilimfanya kijana huyu kuomba madaktari wamfanyie operation na kuing'oa sura hiyo ya kishetani. Hata hivyo, madaktari walishindwa kufanya hivyo kwa kuhofia kuwa hilo lingeweza kusababisha kifo chake. Hiyo ikamfanya Mordrake achukue maamuzi magumu ya kujiua akiwa na umri wa miaka 23 tu, kuliko kuvumilia mauzauza aliyoletewa na sura yake kisogoni.
Hii ni special gift, zawadi maalum kwa ajili yako ndani ya StoryZone. Je, wajua?
Kabla ya kujiua, Mordrake aliacha wosia kuwa kabla ya kuzikwa, sura yake hiyo mbaya ifyekwe kisogoni kwake kabla ya kuzikwa, ili asiendelee kuteseka awapo kaburini.
No tuvo una mala familia. Sus padres lo querían mucho y su temperamento era el de un chico común y corriente.
Kutokana na hadhi ya ukoo wake kwa jamii ya Uingereza wakati huo, historia ya maisha ya Mordrake haikuwekwa wazi kama zilivyo historia za watu wengine ambao historia zao za mikasa maisha yao zimewekwa wazi kwa undani zaidi.
Él estudiaba en su casa porque todas las personas lo veían con asco. Pero
Historia pekee ya kisayansi juu ya maisha yake Mordrake iliandikwa na madaktari wawili tu, Dr. George M. Gould na Dr. Walter L. Pial, katika kitabu cha kumbukumbu cha tiba, Medical Encyclopedia, Anomalies and Curiosities of Medicine. Kinyume na simulizi nyingi za maisha ya Mordrake, ni kwenye maandiko ya wataalamu hawa wawili ndipo sura ya pili ya Mordrake inapotajwa kama sura ya msichana mrembo aliye na tabasamu zuri asiyeweza kula wala kuongea, lakini mwenye tabasamu zuri linaloonekana kila Mordrake anapokasirika.
Je, wajua?
Njia ziko mbili zinazotajwa kuwa Mordrake alizitumia kukatisha uhai wake katika karne ya 19 alipokuwa akiishi. Ya kwanza ni kunywa sumu na kufa akiwa amelala, na ya pili ni kujipiga risasi kisogoni katika paji la sura yake mbaya.
Hii ni special gift, zawadi maalum kwa ajili yako ndani ya StoryZone. Je, wajua?